Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani asubuhi ya leo, punga mkono ishara ya kusalimiana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nikukaribishe, ni siku ya pekee, siku ya neema, siku iliyojawa na ushindi mkubwa sana, siku ambayo watu wengi walihofu hawatafika, lakini siku ya leo Mungu ametufikisha salama. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wangapi waliungana na sisi katika hizo siku? Wapunge mkono namna hii. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hongera sana, hongera sana. Naomba nikukaribishe katika asubuhi ya leo. Ilianza jana tukajifunza habari ya mafundisho Yesu aliyowafundisha wanafunzi wake. Yalikuwa mazungumzo mazuri sana, mazungumzo ya watu wanaotaka kwenda kwa utaratibu ulio mzuri. Wanafunzi wakiwa na Yesu Kristo wakamuuliza Yesu, Baba, hatujui jinsi ya kuomba, tufundishe tujue jinsi ya kuomba. Yesu wetu asifiwe sana. Ni vyema tukapitia pale kwa sababu tumo katika siku ya mwisho, siku ambayo tunaadhimisha ushindi wa angalau siku 20. Maana Yesu alipiga 40 kwa maana ya kwamba mchana na usiku bila kula. Sasa sisi tumepiga 12, maana yake usiku unakandamiza mkate. Ikifika yale masaa unakata, alafu unapunguza mambo, unaendelea kumtukuza Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitembelea yale mazungumzo yaliyohusu wanafunzi wa Yesu Kristo yakamuhusu na Yesu mwenyewe. Ilikuwa ni Mathayo 6 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 9. Nisomee mpendo wangu.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, tena msalipo msiwe kama wana. Rudia mstari wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi msali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu Kristo waliangalia mbele zaidi. Ikiwa kulikuwa na mambo ambayo walikuwa wanaomba, ilifika wakati wakafikirie, wakasema, mwanzilishi wa mambo yote tunaye, na huyu anajua mambo yote, kwa nini tusimng'ang'anie ili twende sawa na mapenzi ya Mungu? Ndipo wanafunzi hawa wakakaa naye, na Yesu alipoangalia akajua ya kwamba hakika hawa wanahitaji kwenda kwa utaratibu. Ndipo akaanza kuwaonyesha ya kwamba tazama, hata katika maeneo haya wapo watu ambao wanasimama kando ya njia, wapo watu ambao wanasimama katikati ya masinagogi, wapo watu ambao wanasimama kwenye makundi makubwa sana, alafu wao wanaanza kuomba na maombi yao ni marefu sana, alafu wanafikiria ya kwamba Mungu anawasikia.
Ninyi kwa sababu mmeijua siri hii, msiwe kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, akaendelea kusisitiza, akawaonyesha watoto awapendao ya kwamba sikilizeni, mnapoingia, mnapotaka kusali, kwanza andaeni mazingira. Ingia chumba chako cha siri. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sikiliza wapendwa, na sisi tukiingia hapa ni chumba chetu cha siri. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Inawezekana usinielewe vizuri. Hebu fikiria kama tungekuwa kwenye kazi zetu, huyu wa biashara mara, hebu nipe hiyo bidhaa shilingi ngapi? Huyu naye anasema hilo jembe langu, hebu nisogezee hapa. Mwenye mfugo naye anasema nisukumie hao ng'ombe wangu hao waelekee hivi. Hapa tungeweza kuelewana? Nisaidie hapo, tungeweza kuelewana? Madaktari huko, niletee huo mkasi huo nitengeneze mtu hapa. Yaani ni shughuli ambazo zinafanyika hapa. Vipi hapa kuna maelewano? Ndio maana tunaposema ya kwamba hiki ni chumba cha siri, maana yake tunapoingia hapa tumekuja kwa Baba yetu. Maana yake mambo yote yale tunayojishughulisha nayo tunayaacha. Tukishayaacha tunakuja kwenye kusikia utaratibu wa yeye mwenye utaratibu anasema nini na maisha yetu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndipo akaendelea kuwaelekeza, akaambia, sikilizeni wanafunzi wangu, ninyi mna akili nyingi sana. Mnapoingia kwenye chumba hiki cha siri, fungeni milango. Na sisi ndio maana tunafunga mawazo ya nyumbani, halafu tunamakaribisha mawazo ya kuwa madhabahuni kwa nani? Kwa Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kuna mtu alitoka nyumbani amepigana na familia yake, lakini akifika hapa tunamfanya kwamba arelax kwanza. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tunampigisha na sifa kidogo kwanza, alafu anachangamka. Maana yake tunachokifanya hapa, tunafunga ile milango ya mawazo ya nyumbani ili afungulie mawazo ya kuelekea kwa Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ubarikiwe wewe ambaye una simu sasa hivi yuko una chati. Maana yake mawazo yako umeyaruhusu yanaendelea kuchati. Ule mlango wa kufunga ili uwe kwa Baba kule sirini, kwako hakuna kitu. Si kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu umepigwa, hujajua uliyekuja kumwabudu siku ya leo. Hongera na wewe ambaye uko hapo katikati, mwingine inawezekana yuko kule nyuma, yuko ananong'ona nong'ona tu, hapo anayoyanong'ona sio yale yanayoelekea kwa Baba. Sisi tunakukaribisha kwamba tuko kwa Baba yetu, na hapa tuko chumba cha siri, na milango yetu tumeifunga. Tunahitaji tusikie Baba anasema nini mchana wa leo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni kijana bado unachemka, ninakukaribisha mezani kwa Bwana. Mchemko wako huo hautakusaidia. Funga michemko yako hiyo, alafu sasa elekeza mawazo hapa, tutafakari mafundisho haya ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake ili wajue jinsi ya kuomba. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Yesu alipoangalia akasema hawa wana akili, na yamkini kwa wale wanafunzi walijua ya kwamba kuna baba wengi duniani. Yesu alipoangalia akajua ya kwamba hawa wanafunzi wameona mambo mengi katika ulimwengu huu, wamewaona wale mababa ambao wana miti mikubwa ambao watu wengine wanaenda kuwaomba. Hawa wanafunzi wamewaona hata wale ambao wanaenda kulala makaburini na wengine wanaenda kufanya sala za makaburini wakimtafuta huyo baba. Hawa ninahitaji kuwaelekeza. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Asifiwe sana. Yesu akawaelekeza akasema, sikilizeni wanafunzi wangu, mtakapokuwa sasa mko tayari, mmeabudu sawasawa, mmemsifu ya Mungu, ingieni sasa pale, anza kumwita baba yako. Alafu akawaelekeza baba yao yuko wapi? Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Akawaelekeza kama hivi tunavyokumbushana. Wengine tukisema baba yetu yuko wapi, kuna wengine akiangalia hivi anamwona baba yake yuko kuzimu, lakini wateule wa Mungu wakiangalia hivi wanamuona baba yao ameketi katika kiti kile cha enzi, kiti kile kilichoinuka juu ya falme zote. Maana yake ni wapi hapo? Baba yetu amekaa mbinguni. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nami asubuhi ya leo nikwambie, baba yetu ni Yesu Kristo, na mimi ni mtoto wake ampendaye sana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ikiwa na wewe unaamini ya kwamba hakika baba yako ni Yesu Kristo na wewe ni mteule wake, pigia makofi mazito sana ukisema hakika na mimi ni chaguo la huyo Yesu. Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wakapatuka hapo, maana yake kikaingia kitu. Yamkini wakati ule walikuwa wanaomba zigizaga, hawakujua sahihi, hawakujua majibu yaliyo sahihi. Yamkini wengine walikuwa na mashaka, wengine walikuwa na hofu, hata vile wanavyoomba hawakujua sawasawa. Lakini kuanzia wakati ule, kuanzia dakika ile, maana fundisho la Yesu linaingia moja kwa moja, halafu linatulia ndani ya vyumba vyetu. Ikishatulia ndani ya chumba chako, ndipo pale unapoingia kwa Mungu kwa utaratibu. Leo ninayo furaha, nikiingia kwa baba yangu, ninaingia nikianza na baba yangu uliye mbinguni, ambaye ni wewe Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nampenda sana huyu Yesu. Huyu Yesu aliponiondolea mashaka, maana mwanzo nilikuwa naenda na mashaka mashaka, nikafikiria kwamba nikimkosea haitwi baba, lakini nilipomtembelea akasema, mwanangu, agizo langu na mwaliko wangu ni njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami ninawapumzisha. Alafu akaongeza pale asema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo mimi nina mwili, mimi nina damu, mimi kiroho kinapumua na kile kihewa kinaingia halafu kinatoka. Kwa kutambua hilo, nitapojikinga mweleka, najua ya kwamba ninarudi kwa baba yangu, niendelee kumng'ang'ania ili yeye anipe nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nampenda sana huyu baba yetu aliye mbinguni. Wanamuziki najua na ninyi mnampenda sana. Waimbaji najua ya kwamba mnampenda sana. Na wale waombaji najua kwamba mnampenda sana. Ndiyo maana leo natangaza ni siku ya Arubashara. Kuna wengine waliingia na mashaka wakijua kwamba huyu baba yao hata waponya na madonda ya tumbo. Leo tunasimama tukisema tuliingia, hofu zote akaondoa. Leo ukicheki hapa hakuna ishi ya madonda tumboni. Nimekanyaga na Yesu, nimetembea na Yesu, nimetafuta nguvu ya Yesu, nimemwita baba yangu kwa ujasiri mkubwa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Siku 40 kuna watu walianza kutendewa ndivyo sivyo. Wafanyabiashara wanamkopesha mtu, jamaa anaondoka anajifichia, lakini hao wakatambua ya kwamba ndani ya siku 40 kuna majibu. Watu walisimama hapa wakasema, sikilizeni, huyu Mungu tunayemwita, huyo baba yetu aliyesema tumwite, yeye aliye juu, Yesu lipewe sifa. Hongera sana wewe ambaye ulitambua siri hiyo, ukajua kwamba ujinyime kula chakula. Maana kuna wengine walifikiria kwamba watakuwa watapiamlo. Hakuna utapiamlo. Tunakula kwa mahesabu. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Tulibadilisha kula mchana, alafu sisi tukapiga msosi wa wapi? Wa usiku. Mtapia huu mlo unatoka wapi hapo? Kiriba tumbo kinatoka wapi hapo? Chapia makofi mazito sana. Wewe ambaye ulijikana ukasema lazima nitembee na dira hii. Yesu asifiwe sana. Nampenda huyo Yesu. Nampenda hata Ayubu alisimama akajua ya kwamba katika mapito yote aliyoyapitia hakumtukana huyo Yesu, hakumtukana huyo Mungu. Alisimama akajua ya kwamba hii ni kwa zamu yangu, ipo siku. Na mimi nikwambie, yamkini umepitia kwenye changamoto mbalimbali. Hizo changamoto ulizopitia zisikutoe kwa Yesu. Yesu bado yeye ni Baba. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Yeye anakuona mapito yako unayopitia, anakuona. Yamkini anataka kuona unajuaje kama yeye ni Baba kwako. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anataka kuona umesimama vipi kwa kulitaja hili jina la Baba. Maana ili uitwe Baba, maana yake nyuma yake kuna majukumu. Jina la Yesu lipewe sifa. Hongera wewe unaitwa baba wa familia. Kwepa majukumu ya familia pale, alafu uone kama utaitwa baba. Huyu mwimbaji ananifurahisha, anasema shikamoo Yesu. Shikamoo naitoa kwa sababu nyuma ya hii shikamoo kuna kazi iliyofanyika ambayo inamheshimisha yeye apewe nini? Shikamoo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mimi namuita Baba aliyeko mbinguni kwa sababu aliutoa uhai wake, halafu akanifilia mimi, akaniosha, akanitakasa. Leo ninadunda ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mstari ule ule wa pembeni pale, 9 pembeni pale, anasema hivi, ule mstari wa 9 ule wa kwanza anasema Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Kaweka koma pale. Kwa wale wataalamu wa mambo anakuambia pumzika kwanza, tafakari kwanza, fikiria kwanza. Kwa nini umuite baba? Kwa nini anastahili kuitwa baba? Kwa nini huyu tumuite baba wa mataifa? Kwa nini tumuite mfalme wa falme? Kwa nini? Maana yake pale unatulia. Alafu pale mbele anasema hapo kwa mstari kingine.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Maana yake tunamrudishia utukufu nani? Huyo Yesu. Jina lako litukuzwe. Maana yake ameyaona katika nchi ile ya Israeli. Maana yake ameangalia kuna majina mengi sana. Maana yake ameangalia kuna majina mengine ya kifahari. Maana yake ameangalia kuna majina ya utisho. Lakini anawaambia hivi, sikilizeni, hayo majina yote hayana maana. Kama na wewe jina lako lilivyo halina maana. Natupa jina. Jina la Masama hivi lina maana? Yesu asifiwe. Hata jina la Christopher unafikiri lina maana? Maana yake angewaruhusu mkaabudu majina ya kina Petro, mkaabudu ya kina majina ya kina Yohana, mkaabudu majina ya kina Masama, mkaabudu majina haya ya kina Christopher. Lakini Yesu anasema sikilizeni, jina moja tu, hilo ndilo linalopaswa kutukuka mbinguni na duniani na Haleluya. Wangapi tunafuatana nao namna hii? Punga mkono namna hii. Yesu asifiwe sana. Jina hilo akaonyesha wapendwa. Yesu akaendelea kufafanua Matendo 4:12. Yesu anaendelea kufafanua. Majina yapo mengi sana, lakini hapo Yesu anaendelea kufafanua. Matendo 4:12.
Neno la Mungu linasema, wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote,
Hapana wokovu kwa mtu awaye mwingine.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Hapana jina la Kristofa, Masama, Daudi na Karamuste.
waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa.
Wewe ulilopewa wewe kuabudu kwalo. Hapo nimeacha akina Asha, akina Abdalla. Haleluya, haleluya, haleluya. Nafikiri unaweza ukawa unaanza kunipata hapa ninaposema ya kwamba jina lako lina maana kwako, lakini kwa habari ya ukombozi wangu jina lako halina maana kwangu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ukijichungulia hata wewe mwenyewe, jina walikupachika ni umeitwa Yohana, lakini matendo sio ya Yohana. Umeitwa Mathayo, lakini matendo sio ya Yohana. Umeitwa Petro, maana kina Petro walikuwa kihelehele, hakumtukuza huyo Yesu, lakini wewe ni kihelehele duniani. Ya, wanaolielewa punge mkono namna hii. Yesu anaendelea kufafanua ya kwamba kwa nini tulitukuze jina la Bwana, kwa nini tulitukuze ile jina la Yesu. Yeye anamalizia ya kwamba hakuna jina ambalo mwanadamu amepewa kuokolewa kwako isipokuwa ni kwa jina la Yesu Kristo. Kama una amani katika Kristo, najua kwamba unayo furaha. Hebu nicheze na watu wanaosema hakika jina hilo lazima tuliinue. Pigia makofi kwa ajili ya Bwana. Acha tulitukuze na mchuzi hapo. Ukisikia na wewe unayo hamu ya kulitukuza hilo jina, utasimama. Maana asubuhi ya leo, mchana wa leo, siku 40 tunatembea na kulitukuza hili jina la Yesu Kristo. Mataifa yote watambue hilo, Waislamu watambue hilo, makahaba watambue hilo, wale wanaoabudu mizimu watambue Yesu Kristo peke yake.
Jitahidi angalau huonekane, lakini bado hujafunga ile milango sawa sawa. Utaniuliza kwa nini? Kuna kichomi kimebana. Alafu anasema pokea sifa Bwana, kichomi kimefanyaje? Kimebana. Kumbe ungejua ya kwamba huyu Yesu anastahili kupewa sifa hata kama kichomi kimebana, yaani kimekamata sawa sawa. Wewe ndio unasema ya kwamba wewe ni baba yangu, hiki kichomi hakina maana. Sikiliza, kwa nini nakwambia kwamba na Yesu anahitaji kupewa sifa. Ukamtembelee Sauli akiwa na ndugu yake Daudi. Yesu asifiwe sana. Kamanda wao aliyekuwa amewatesa muda mrefu akiwa ni Goliath. Wana wa Israeli wameteseka, wakilichapini pande la baba, wakiliangalia hivyo wanafikiria watapitia wapi, lakini kakawepo kavijana kamoja aliyejua ya kwamba yupo baba, halafu huyo baba ana majibu sahihi ya kwamba huyo baba atatukuzwa katika Israeli. Kadaudi kakasogea, kakaambia ngoja nimtandike muone. Alafu wakati kanasogea kanaenda kumtandika polepole. Sema wewe unajidai kwa nguvu za kijeshi, mimi najidai na nguvu za nani? Za Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jamaa alipomchapa, halafu baada ya kumaliza kumchapa akakata na kichwa chake, akaleta na ushahidi kwa wana wa Israeli. Nyimbo zikaanza. Sikiliza sasa habari hizo. Nyimbo zikaanza. Wakina mama wa Israeli sijui walitunga wapi hizo nyimbo, mimi sielewi. Wakaanza waliposikia habari ya kwamba adui yao amepigwa na amekufa, nyimbo zikaanza. Sauli ameua maelfu. Mbona mnisaidie? Sauli ameua nini? Halafu Daudi ameua makumi elfu. Mji mzima Daudi ndio yuko kwenye viwango, Daudi yuko kwenye makumi elfu, halafu mfalme yuko kwa maelfu. Maana yake kwa 1,000, yuko kwa 2,000, yuko kwa 3,000, yuko kwa 9,000. Sikiliza, huyu Daudi aliyelitukuza jina la Bwana yuko kwenye makumi 20 ametandika, 50 ametandika, 90 ametandika, 99 ametandika. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sikiliza kilichompata kwenye hizo sifa. Sauli ni mfalme, amepata aliyemkomboa, lakini sifa hazikumwelekea nani? Sauli, na yeye ndiyo mfalme. Inuka hapa tukutangaza wewe ndio rais wa Tanzania. Tukushangilie sana hapo Murusi, tupigie na makofi. Alafu na Kasulu wasimama waseme hakika tumempata rais wa Tanzania aitwaye Fododo. Watu wote wako wanapita wanashangilia, hakika huyu ndio rais wa wapi? Wa Tanzania. Yeye mwenye ndebe asikie habari hizo. Vipi? Patakalika, patachimbika, eh? Ndicho kilichompata nani? Daudi. Mshale ukaandaliwa mkuki mzuri. Jamaa kama hivi mlivyokaa mmetulia hivyo. Kama wewe nichukulie rafiki yangu, maana najua hutanichukia. Maana umepiga mishale mingi sana na bado unaishi. Hivyo umetulia unamtukuza huyo Yesu. Daudi akaangalia, Sauli akaangalia akasema, huyu jamaa biashara ishi hapo hapo. Watu wamefurahi, hakuna aliye kama huyo. Jamaa akatulie, 1 2 3, mshale mkuki. Alafu sikiliza, kwa kusudi la Mungu kabla halijatimia mshale unaopigwa unaenda horo. Jamaa akaangalia hivi sharp, alafu akasogea. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kinachompiga mshale ni kwa sababu jina lake limefanyaje? Limeinuliwa. Halafu mfalme anaonekana hafai katika ufalme wake. Lakini sikia hivi, nikwambie Bwana Mrusi, simama ukilitukuza jina la Yesu Kristo. Mishale yote itakayokuja yeye atakupigia.
Umri huo. Si Yesu tu amekuweka ili jina lake liendelee kufanana. Wengine walikanyaga 2000 wanaweka vidole tu tayari kirufu. Ila sisi tumedunda, halafu na 40 zetu tumepiga tumemaliza. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sikiliza, hatujivuni kwa kupiga 40 za maneno, tunajivuna kwa kupiga 40 zenye nguvu ya kiroho. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ukamuuliza Danieli kule Babeli, atakupa majibu. Nebukadneza anatengeneza kinyago ili angalau zile sifa zifanyeje? Zivume. Lakini akina Shadraki, Meshaki na Abednego wao wakajua wana siri hiyo baba. Hakuna mwingine tuliyepewa hapa duniani kuanzia Tanzania mpaka mwisho wa nchi tuliyepewa tumwabudu kwayo. Iwe ni sanamu mwiko, awe ni pande la baba mwiko, awe ni rais mwiko, awe ni mfalme mwiko. Tumepewa jina moja tu, hilo ndilo jina la Yesu Kristo peke yake. Akina Shadraki wakatambua hilo, wakasema, sikilizeni enyi Babeli, hamjui mnachokiabudu. Wakasema tutawakomesha. Sheria za Medi na Wajemi hazitatanguka, atakayeabudu miungu mingine kwisha. Wewe Mungu akitaka kukudhihirisha lazima litokee jambo, alafu likitokea liwashangaze watu. Wakati wanashangaa, jina lake linaendelea kuinuliwa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Majamaa wanashangaa, hapana mwingine, zeze, ngoma, filimbi. Barikiwe na Mrusi, siku hizi naona mna filimbi. Wawe wakaya. Kugeza na alama. Sikia na ngoma hizo. Unazisikia hizo? Na drums na makofi juu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hivyo vilikuwepo hata enzi hizo Babeli, lakini wao wakavielekeza kumwabudu yule sanamu wa dhahabu. Lakini sikiliza, akina Shadraki, Meshaki na Abednego wakasema, ninyi ni wengi, mwabuduni huyo, lakini sisi hatuwezi kuangukia mtu ambaye hana majibu kwetu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mchana wa leo nikwambie Bwana Mrusi, unayo neema kubwa sana. Usije ukaiabudu hiyo sanamu, usije ukaabudu hiyo miungu. Mwabudu na mtukuze huyo Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Nebukadneza akakasirika. Mmekataa? Ndio. Hamwabudu? Ndio. Akasema sawa sawa, ngoja niwakomeshe, chochea tanuru huko. Wakafikiri kwamba atawatupa kina Shadraka, Meshaki na kina nani? Abednego. Lakini kumbe kule ndani yumo na Yesu. Hawakujua. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Alamu ni alamu kwa nje, lakini kule ndani yumo na Yesu ametulia. Maana yeye anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Haya maandiko nayo ni matamu, muda nao unakimbia. Utaona majina yanayopaswa kutukuzwa sio tena ya kina Birohe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Alikuwa Birohe wa kule kwenye vitabu, alikuwa Birohe yule aliyetengeneza historia ya kumwinua huyo Mungu. Tunategemea Birohe mzuri ambaye ni mzee wa kanisa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Chapie makofi mazuri Birohe wetu. Walipowatupa kwenye tanuri la moto, wakafikiria ya kwamba biashara imekwisha. Ndio wala nuru yao inaendelea kuangaza, halafu wanaulizana, pokea sifa Bwana, wako kwenye moto kule, hata nguo walizovaa haziungui. Tukujaribisha siku moja tukutupia angalau kwenye kale kajiko ka mchina tuone vipi hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati Wanaona watu wanashangilia, wanaona watu wanatembea mle, na ghafla walipoangalia vizuri wakamwona na mtu wa nne. Wametupa watatu, katikati yao yuko mtu wangapi? Wa nne. Nawapongeza, yaani wewe kwa kweli, yaani wewe kwa kweli, endelea kusimama, endelea kunitukuza, endelea kuniinua, mataifa waendelee kutambua hivyo. Ghafla hata mama anakuja anasema, jamani, nimumfashe kuraba haya haliyo bangahe, haliyo bane bantu bangahe abo uriya wakanaguye yeye yule aishiye kwa Baba ameshuka kwenye tanuri la moto, halafu amekuokoa. Mchana wa leo na kutengeneza na kutangazia ya kwamba mtu wa nne ni Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Alafu tamko likaanza, vinyago vyote vya Babeli, kisanamu chote kinachoitwa cha Babeli, kuanzia leo shusha hapo. Vile vyote mlivyoviabudu vile, shusheni hapo. Sikilizeni sasa, kuanzia dakika hii na saa ya leo, anayepaswa kuabudiwa ni mtu mmoja, Mungu yule wa Shadraka, Mungu yule wa Abednego, Mungu yule wa ile tuliyemwona ndani ya tanuru la moto aliyookoa watu, huyo mataifa yote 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 wamwabudu huyo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sasa mpendwa, kama bado unainua sifa na tangilizi, si leo uende kukatupa? Sina shangaza hivi. Pokea sifa Bwana na tangilizi, inakaa vizuri zuri, inaswije. Yaani nimesimama hivi hivi kanisani, halafu nimesimama hivi eti na mhubiri huyo Jehova, naliinua jina la Bwana nikakaa hapa. Yeah. Sibitera soni. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nisome kwa mstari wa 10. Hiyo Mathayo 6 mstari wa 10. Napoelekea mwisho mwisho. Maana maneno nayo ni matamu. Lakini tunasema Tanzania wamwabudu huyo Yesu Kristo. Mataifa yote wamwabudu huyo Yesu Kristo. Waislamu wote wamwabudu huyo Yesu Kristo. Na wale wasiokuwa na dini wamwabudu huyo Yesu Kristo. Na mwanamrusi ambayo bado unajichanganya, toka kwenye michanganyo umwabudu huyo Yesu Kristo peke yake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Maana michanganyo ni mingi, utafikiri wale wa kule pembeni. Mbona na wewe umejaa michanganyo humu? Twende mstari wa 10 nasema,
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko wapi? Mbinguni. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jamani, yalikuwa maombi mazuri, yalikuwa mabaya? Yalikuwa mazuri eh? Maana sikiliza, ngoja nikupitishe kidogo. Kwa wale ambao mmewahi kupendwa sana, ulitoka kijijini ukaja na kaburungutu kwa hela. Yule mama uliyemwacha kijijini yamkini alikuwa hajui kujikwatura. Hajui kujikwatura. Alafu na anavyokupenda, unapenda sana na kupenda akakutuma mjini. Ukaingia mjini ukamkuta mwanamama ambaye kazi yake anajua kupenda. Ameng'ora. Unajua? Ameng'ora sana. Yule mama uliyemwacha kijijini ana kizaka, ikishapasua mguu, unafika mjini unaangalia hivi mwana mama, utafikia hivi kule na niko bisi kule. Ametulia. Sikiliza, ulipoingia ukakutana na hilo pendo la huyo mama, siku ya kwanza ukalichanganya na ile salamu shikamoo. Alafu kule kijijini ulikuwa hujawahi kupata shikamoo. Mara hapa habari za leo nzuri. Ulipokaribishwa kwake wewe, sofa limetandikwa kule kwako ulikuwa na kigoda. Ile sofa Ulipotulia pale ukasikia ukafikiri kumbe hapa ndo mjini baba. Pendo likakubali. Muulize vipi? Hujaacha mji kule nyumbani? Sio wewe. Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie. Baba anawafundisha mapenzi ya Baba yafanyeje? Na mimi nakuonyesha mapenzi ya mwanadamu kidogo. Kwenye sofa pale, alafu chakula kinaandaliwa ndani ya dakika 15. Ulizaliwa ulizoea kijijini masaa 15 mpaka watoto wote wanalala ndio chakula kinakuja mezani. Umeingia mjini dakika 15 chakula kiko wapi? Mezani. Ukautenga vizuri, siku ya kwanza ukalala. Wanaojua mapenzi akasema safi kabisa. Suruali wakaroweka kwenye maji. Napenda hao akina mama makaba, yaani wako vizuri. Ile suruali wakaloweka kwenye maji. Sasa unaamka unataka kwenda angalau jisafishe, uonekane ya kwamba na wewe siku hiyo ulikuwepo mjini. Suruali iko kwenye nini? Kwenye maji. Unauliza vipi? Kasema niliona nilichafu, yaani ni kama nilikuwa na siku alifuliwa. Matumizi yanaanza kutoka. Baba wa watu unabanwa kwenye kanyumba kadogo, wiki inaisha, kijijini unawadanganya uko unahanzura, kumbe unahanzura mfukoni. Penzi limekubali halijakubali? Mwanamama anayejua kuchuma amekubali hajakubali hapo? Ashukuriwe huyo Jehova aliyekuokoa wewe, ukajua ya kwamba hapo ni hatari, kimbia kama nini ukoma. Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nini ambacho huyu Yesu anataka? Anataka yale mema, ile nia ya Mungu, yaani tuiite hiyo nia ya Mungu, ile dhamira ya Mungu tuiite. Tukishaiita maana yake itimizwe kwetu sisi. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Zaburi 143 mstari wa 10, Biblia inasemaje? 143 mstari wa 10. Mwimba Zaburi anasemaje?
Mungu linasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema uniongoze kwenye nchi sawa.
Yesu asifiwe. Nampenda mwimba Zaburi anasema, Baba uniongoze ili nikayatende mapenzi yako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wakati mgumu ukikufika mama, wakati mgumu ukikufika baba, ndio wakati wa kuyatafuta mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Usikubali kutoka kwenye mahaba ya Baba yetu aliye mbinguni. Usikubali kutoka kwenye pendo la Baba yetu aliyoko wapi? Mbinguni. Yesu alipata kichapo, nafikiri hakupata kichapo. Amekuja kutukomboa, lakini alipoangalia hivi, msalaba mzito sana. Akaingia kule, akasema, Baba, Baba, sikiliza, Baba, ikiwa ni kwa mapenzi yako, kikombe hiki kifanyaje? Kiniepuke. Palikuwa pazuri eh? Ilikuwa wakati wa kucheka eh? Ilikuwa wakati wa furaha eh? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anatafuta mapenzi ya Baba. Yamkini alifikiria ya kwamba huyu baba amemwacha, akafikiria ya kwamba huyu baba ni kama vile yuko peke yake, upweke umemtawala, lakini baba anaendelea pale pale. Jipe moyo mwanangu, kazi niliyokutuma ya ukombozi haijakamilika. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Akarudi tena kwa mara ya pili, Akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki. Sulemani, sio yule wa kwenye Biblia. Huyu ni naibu. Mtu anakutoroka kidogo unaanza kesi mpaka mahakamani. Unarudi, Baba, mapenzi yako yafanyeje? Maana ile ndoa ilifungwa kweupe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho nini Mtakatifu. Halafu na ufunguo wakatupa. Asiwepo mtu akufanyaje wa kuwatenganisha. Sasa amekukuta ukirake. Namwambia Baba, mapenzi yako katika ndoa hii yafanyeje? Yatimizwe. Ntushake ngo gipfe. Haleluya, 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 haleluya. Wapendwa, ninakualika nikikusihi ya kwamba tujapotembea kusudi la Mungu, makusudi ya Mungu kwa mwanadamu ni kuona ya kwamba mapenzi yake yatimizwe kwetu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ng'ang'ania huyu Yesu, angalia ilo pendo la Mungu kwetu sisi lisiende pembeni. Mungu akusaidie sana. Mungu akutie nguvu. Mungu akuinue. Ujue ya kwamba kusudi la Mungu la kukuweka wewe ili tuweze kutumika sawa na mpango wa Mungu. Ni mwimbaji, tumika kwa mapenzi ya Mungu katika uimbaji huo, maana pendo lake Mungu ni kuona watumishi wake anasimama nao, lakini ni wale ambao wanatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Usiingie kwenye kwaya ukapeleka mapenzi ya shetani, utatuvuruga, hatutaelewana. Na ninyi wanakwaya mkiona vitu vinavurugana, mjue kuna mapenzi ya shetani huko. Yesu hapendi kelele. Yesu anapenda sifa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kusudi la Mungu kwetu ni kuona ya kwamba mwanadamu awaye yeyote asipotee. Sasa utakushangaa, Mungu amekupa neema, umekanyaga madhabahuni pake kwenye chumba hiki cha siri, unachojielekeza na unajua Baba unayemuomba, halafu unakata kona, unarudi nyuma. Unakwenda wapi? Huko unakokwenda unaenda kutimiza mapenzi ya nani? Sisi Wanamrusi tukikutanika hapa tunaliitia jina la Bwana ya kwamba mapenzi yako Baba yatimie hapa Mrusi. Simama kwa miguu yako, tumsifu huyo Mungu. Wakati huo tunapomwabudu huyo Mungu, ikiwa unaona kuna makusudi ya Mungu uliyetarajia kuyafikia bado hayajakufikia, usogee hapa tuombe na wewe. Ikiwa kuna mapenzi ya Mungu yamepungua kwako, wala usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Njoo tumuulize Baba ajuaye kupenda, Baba ajuaye kutuwazia yaliyo mema, apate kukuhudumia. Karibu.
Haleluya. Simama tumwabudu Mungu. Simama tumwabudu Mungu. Haleluya. Oh,
Kama upo
nani kama
unaona mapenzi ya Mungu yamepungua kwako,
wewe, nani kama wewe,
tunakukaribisha, njoo tuseme tufungue.
Muda mrefu,
Wewe
maana ni wewe unajua wapi umepungukiwa.
nani kama wewe Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu, nani kama
Wakati unaendelea kutafakari ukuu wa Bwana, wakati unaendelea kutafakari mapenzi ya Bwana, hebu nikusihi, ninapoingia kuomba na hawa wapendwa, ingia wewe mwenyewe kwenye chumba chako cha rohoni, mwambie Mungu kusudi lile ambalo unataka Mungu akutendee. Haijalishi umeliomba muda mrefu, lakini unachopaswa umwambie Yesu Kristo atimize kusudi lake ndani yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mtakatifu, Baba mwenye nguvu, hakuna mwingine tuliyepewa, wala hapana jina lingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuabudu isipokuwa ni kwa jina lako Yesu Kristo. Yesu, ninakusihi mapenzi yako kwa mama huyu yakapata kutimia. Wapi amepungukiwa, wewe wafahamu, maana maisha yake yote yako kiganjani mwako. Wapi anatatizwa, wewe wajua. Wapi kuna shida, wewe wajua. Wapi kuna maangamizi, wewe wajua. Ninachojua ni neno moja litokalo kwako Baba, nalo ndilo hili tukuombalo. Mapenzi yako Baba yatimie kwa mama huyu, mapenzi yake kama mwanadamu yasipate nafasi. Asante Baba yangu, asante Mwokozi kwa kijana huyu. Wewe unamjua, wafahamu wapi amepungukiwa, wafahamu wapi ambapo amekosa pendo lako, wafahamu wapi Baba ambapo ameona kuna kasoro. Ndipo ninapokusihi Jehova, ndipo ninapokuomba Yesu wangu, ukatimize pendo lako ndani ya kijana huyu. Asante Kristo kwa sababu unampenda. Asante Kristo kwa sababu unamjali. Asante Kristo kwa sababu kijana huyu umempa kutambua, umempa kujua, umempa kuliita jina lako. Na sasa ninakusihi mapenzi yako Yesu yatimie ndani ya kijana huyu. Mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie.
Yehova akawasimamie, Yehova akawainue, Yehova akakutukuze wewe. Wape neema ya kukuona wewe kwa karibu, wape neema Baba ya kupokea majibu sawa na moyo wao unavyohitaji. Nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu unaweza. Asante kwa wateule wako, asante kwa kanisa lako la Murusi, asante kwa kanisa lako lililolipilia pale msalabani, asante kwa kanisa lako dunia nzima. Bwana Yesu, ni kiu yetu kuona mapenzi yako, nia yako, dhamira yako uliyodhamiria kwa maisha yetu wakati tunaishi hapa duniani na hata baada ya kuwa tumetoka hapa duniani. Baba, yakatimie kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Mfalme mkuu mtakatifu,